Yesu asifiwe. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Kweli ya Milele, mimi ni Bishop Josia Amos London Mwakifwamba wa kanisa la The Church of the Son of Zion Tanzania au kanisa la wana wa Sayuni, tukiwa hapa Tegeta, Dar es Salaam. Nina jambo nitaka tuwashirikishe kwa habari ya mtumishi ambaye yuko hapa, tuko naye kwenye semina Jumapili, tutakuwa naye kwa wiki nzima. Ana ushuhuda mkubwa sana, wale ambao mmefuatilia kuanzia Jumapili mpaka sasa, tukaona pia si vema apate muda sasa akae aweze kuelezea historia ya maisha yake, namna ambavyo aliokoka, namna ambavyo Mungu alimuokoa, lakini mambo gani aliyoyafanya tangia akiwa mtoto mpaka alipookolewa akiwa mtu mzima, na nini kilitokea, nini alifanya. Kwa hiyo ninaamini wewe ambaye utafuatilia mpaka mwisho na unaweza ukajifunza kitu cha muhimu sana, ukajifunza kitu cha thamani sana na ambacho kitalisaidia kanisa la sasa, maaskofu, wachungaji na watu mbalimbali ambavyo kuna vitu wanavifanya hawajui kwamba vinaandaliwa na ufalme wa giza na namna gani ambavyo vinaweza kusaidia kuwapeleka watu wengi jehanamu. Kwa hiyo kupitia ushuhuda wake huu ambao tumeuona, kusema ni vema tuweze kuwashirikisha Watanzania, kuwashirikisha watu wanaofuatilia duniani kote, mabara yote, toka Marekani, toka Australia, mahali pote, bara la Ulaya, ambao ukifuatilia chaneli ya Kweli ya Milele, basi kwa kipekee kabisa nitaomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu ajieleze ni nani na uweze kufuatilia hata mwisho, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wana na binti za Mungu ambao mnatufuatilia katika channel yetu ya Kweli ya Milele TV. Mimi naitwa Mchungaji Emmanuel Juma. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko hapa Dar es Salaam katika kanisa la Wana wa Sayuni, tuko tunamtumikia Bwana. Nipo pale Njombe, lakini mwanzo wangu wa wokovu nilivyokoka na Bwana alivyoniokoa. Nataka nijaribu kuelezea juu ya watu ambao wako watu wengi ambao wamefungwa na wengine wanatamani kutoka katika ufalme wa giza lakini hawawezi. Wanawezaje kutoka? Wanawezaje kujitoa? Hata katika chama cha Freemason wengine wameingia, aidha wameingizwa katika watoto wadogo, lakini hawezi kutoka. Lakini nataka nikusaidie ambao unafuatilia katika chaneli yetu hii kwamba neema kubwa na nguvu ya kutoka ni kumwamini Yesu, ni kutafuta jina la Yesu pekee ambalo linaweza kukusaidia. Ndilo mimi ambalo linaweza kuniokoa. Ilikuwa sio rahisi kutoka, kwa sababu mimi nimekulia katika maisha ya kishirikina na familia ya kishirikina. Mimi nimezaliwa mkoani Geita, katika kijiji cha Namandula, wenyeji wa kule ndiko nilikozaliwa. Lakini katika kuzaliwa, wakati sijazaliwa nikiwa tumboni, bibi yangu ndo alikuwa mshirikina mkubwa katika kanda ya Ziwa na Afrika, ni mwenyekiti wa wachawi. Sasa kabla sijazaliwa, katika historia yangu, kabla sijazaliwa bibi alikuwa na historia ambao alikuwa na maagano ya kwamba mtoto atakayezaliwa, maana mimi ni mtoto wa pili kwa mama yangu. Baba yangu alikuwa na wake watatu, ile mama yangu ni mke wa kwanza kwa baba. Sasa mimi mtoto wa pili kuzaliwa katika familia. Sasa akasema mtoto wa pili kuzaliwa ni agano langu, ambaye ni agano la bibi kwa shetani. Kwa akatoa sadaka ya mtu mtoto wake akamtoa sadaka, lengo mimi nizaliwe nisiwe na kitu chochote ambacho kitaweza kunisimamisha au kufanya nisiwe ni miongoni mwa watu washirikina. Kwa hiyo nilipozaliwa tu, siku ya kwanza nimezaliwa, nikachukuliwa nikiwa katoto kadogo, sielewi, nikachukuliwa, lakini nikapelekwa kwenye, kulikuwa na mto mkubwa sana, wenyeji wa kijiji kile, kuna mto mkubwa sana, nikazamishwa chini ya maji.
Nako kulikuwa na joka kubwa ambaye akawa amenizunguka chini ya yale maji na siguswi na maji, nikaanza kunywa damu. Mimi sikunywa ziwa la mama wala mama hakunionyesha. Nilipozaliwa tu akatafutwa msukule ambaye amezaa. Msukule kule huwa wanazaa. Kwa hiyo msukule akawa amezaa, ndio akabeba katoto kale, akafaulishiwa mama, akawa ananyonyesha kale katoto. Mimi nikatolewa nikapelekwa chini ya maji chini, basi nikawa natumia damu. Mimi maisha yangu nimekulia damu mpaka nikafikisha miezi 3.5. Nilipokamilisha miezi 3.5 nikatolewa nikapelekwa Gamboshi ambako ni sehemu ya kuhifadhia, sehemu ya shule. Nikaanza kulelewa chini ya uongozi wa kisheria ya kishirikina. Nikakuwa katika maisha yale ya kichawi. Nilipokamilisha mwaka mmoja na nusu nikaanza kupelekwa shule sasa ili kufundishwa kuanza, na bibi akawa ananiambia, wewe hujanyonya damu maziwa, umetumia damu yangu mimi, umetumia damu ya watu kadhaa, umetumia damu ili kukua. Lengo ukue katika maisha haya, uwe kiongozi bora, uwe mtu maarufu. Nitakukuza Tanzania na dunia nzima ikufahamu. Utakuwa mtu bora, utaomba chochote ambacho utakachokuwa na kitaji chochote kwa shetani, naye atakupatia. Kwa hiyo uwe na amani katika kazi hii. Nitakupa elimu ya kichawi, utasomea ili uwe mtu bora, huwezi kuingia katika ushirikina wetu sisi ambao huwezi kama hujapitia shule. Kwa hiyo nikaanza kufundishwa. Mimi sijasoma shule ya kawaida nikawa napelekwa kule, mama simjui wala baba simfahamu. Nikawa nimepelekwa katika kule, nikawa ninaanza elimu ya kishirikina, kusomea uchawi, jinsi gani ya kuingia ndani ya kanisa, jinsi gani ya kuingia mtu unawezaje kumloga mtu, unawezaje kumbadilisha kutoka mtu kwenda mgomba, kutoka mgomba kwenda mtu, unawezaje kufunga fisi, unawezaje kuinuka kukaa juu ya fisi, elimu kadha wa kadha tukawa tunafundishwa, unawezaje kutoa sadaka, unawezaje kuwa mjasiri wa kile kitu ambacho unakifanya, unawezaje kujiamini. Nikasoma shule ya kichawi ndani ya miaka 3.5 nikiwa shule ya kichawi. Nilipokuwa katika shule ya kichawi, baada ya kuhitimu masomo ya shule ya kichawi, basi tukawa tunapewa majaribishio. Baada ya tunakaribia kuhitimu sasa, tukawa tunapewa majaribishio kwamba kama ulisomea shule ya kubadilisha mgomba kwenda mtu, unawezaje kubadilisha? Tunaenda kujaribu, tunaenda kujaribu, tunaweza, tunarudi. Unaweza kuingia kanisa lenye nguvu, mchungaji mwenye nguvu ya Mungu, unawezaje kumtoa katika hali ya uwepo wa Mungu? Mnaenda kufanya testi, mnaenda kufanya majaribishio, mkifaulu mnarudi, mkishindwa mnarudi kujipanga upya kama tulishindwa. Lakini kanuni ya mchawi, kanuni ya shetani, hupaswi kushindwa, hupaswi kulemewa, itakuwa uwe mtu shujaa. Kwa hiyo nikawa miongoni wa wanafunzi tuliokuwa tunasoma, nikawa miongoni wa watu ambaye shujaa sana, miongoni wa watu nikawa mtu mkubwa sana, nikawa mwelewa wa haraka kitu ambacho tunaambiwa. Nikawa mtu ambaye nikiambiwa tunaenda kuua, tunaenda kuvunja, tunaenda kumtoa mtu kwa msukule, tunaenda kumtengeneza huyu mtu awe msukule ama kuua, tunaingia kanisani, tunaingia kuzofisha washirika, tunaingia kumpatia huyu mchungaji awe mchawi, tunaingia kuwapatia washirika wawe wachawi na kwa kipaumbele. Kwa hiyo nikapendwa sana na bibi, nikapendwa sana na shetani kwamba huyu ni kiongozi bora. Sasa wakati nimehitimu shule ya kichawi, nikabidi mimi nitoe kafara ya kuingia kazini. Bibi akaniuliza akasema, unatamani kutoa kafara ipi? Kwa sababu alikuwa amenifundisha kwamba kafara yako utajitoa mwenyewe, ujitoe mwenyewe ili uwe kiumbe kipya na kizuri kinachokubalika. Ikabidi kwa sababu amenielekeza kwamba utasemaje, nikasema mimi najitoa mwenyewe. Walikuwa wachawi kama 160,000 wachawi wamekusanyika kwenye uwanja wa mpira, wakati natamka hivyo nikasema Kwamba wakasema kila mchana anauliza, wewe sadaka yako, anatoa mtu, wewe sadaka yako, anamtoa mama yangu, wewe kwa kila mchawi, kila mwanafunzi anaulizwa, wewe sadaka yako ya kuingia katika chama cha uchawi, unasema wewe chama chako sadaka yako unasema. Sasa ilipofika zamu yangu nikaulizwa, nikasema wewe sadaka yako ni nini? Nikasema mimi sadaka yangu najitoa mwenyewe. Kwa hiyo wote wakasimama kwa mkusanyiko, wakasimama kwa mshangao, wakakaa kimya, wakasikiliza ni nini anatoa kijana huyu, ni ujasiri gani ana uwezo kufanya. Basi akasema tunasubiria, toa sadaka ambayo unasema najitoa mwenyewe. Unajitoa mwenyewe? Akasema ndio. Unajitoaje? Kama kawaida ilivyo desturi, mtu akisema najitoa mwenyewe, maana yake mnajua wenyewe kwamba ninajitoaje. Ndiko likaletwa pembe kubwa la ng'ombe, ng'ombe wakubwa wa kutoka Rwanda wale wana mapembe marefu. Basi likaletwa, lina kitambaa cheupe na cheusi na chekundu, ndani yake kuna moto unawaka haujawahi kuzima. Nikaingizwa kwenye sehemu zangu za siri. Nilipoingizwa sehemu zangu za siri, likaamuriwa lile pembe kuvuta mbegu zangu na nguvu zangu za kiume, zikaanza kuvuta. Nikalia kama ndani ya risali zima, maumivu makali. Ninalia, bibi, kwa nini uliniambia hivi? Kwa nini ulinishawishi? Maumivu makali sana, kama ndani ya risali zima. Nikadondoka saa lilipokata, nikazima kama dakika 30. Nilipoinuka wanashangilia, wanacheza, wanafurahi, wanasema hataoa wala hatazaa. Nikawa nimeingia rasmi sasa kuanza kazi, kuyafanyia makazi yale mafunzo ambayo tumefundishwa, kuyafanyia kazi na kazi ya shetani. Kafara kubwa nikawa nimemtolea. Nikawa sasa katika hali hiyo, basi tukaanza ratiba ya kuianza kuingia kama tunapanga. Shetani anawaza kama tunaona kwamba mwaka huu nataka tuzalishe misukule kadhaa. Misukule kadhaa kwa sababu tumepungukiwa na misukule, aidha misukule 50 kwa mwezi, kwa sababu ya kazi zilizofika hazifanyi, hatufanyi kazi kwa weledi, hatufanyi kazi kwa umakini, kazi zinakuwa wanalemewa misukule walioko. Kwa hiyo nitakuwa nizalishe, ninaanza kuua watu, kama nataka msukule, nikienda nyumbani, nikifika nyumbani kwako, nikiingia ninabadilisha. Nilikuwa na dawa ania tatu, nyeusi na nyekundu na nyeupe. Nikifika ninaimwaga dawa ya kwanza mlangoni, dawa ya pili na mpaka yule mtu ambaye nataka awe msukule. Nikisha mpaka yule mtu ninamtengeneza na mpaka, halafu nachukua na mgomba niliyobeba na ulaza nao na upaka. Nikisha upaka mgomba na ule mtu wanafanana sura, inakuwa sura moja. Mgomba unahema kama kawaida na mtu anahema kama kawaida. Yule mtu tunampa usingizi. Nikishampa usingizi anasinzia muda tutakaoamuru, kama siku 2 asinzie au masaa ndani ya siku 3 au masaa 12 asinzie asishtuke, masaa 24 asinzie asishtuke, maana tutampa usingizi. Tunachokifanya tunambeba yule mtu, tunampeleka kwenye kona ya mlango. Ni sehemu tatu wachawi ambao wanaweka watu, wanaweka sehemu tatu: kona ya mlango, wanaweka kwenye singi la choo na sehemu pachafu, aidha kwa kuna ndizi, kuna migomba, aidha kuna jalala lipo karibu, aidha kuna njia panda ambazo zinagawanyika njia nne, ingine inaenda hivi, ingine ikakatisha hivi. Tunamweka pale ambapo watu wengi hawezi kusimama, ndipo tunamuweka. Tukishamuweka yule, tunarudi kwenye yule mtu ambaye tulimgomba kuwa mtu. Tukishafika pale tunabadilisha, tunampa ugonjwa, yale majimaji ya migomba yale, kama ni nyani ule udende wa nyani ule, kama mbwa ule udende wa mbwa ule, tunaufanya kama mtu ameumwa ghafla, mgonjwa wa kuumwa ghafla. Mtakapoamka asubuhi, mtu anaumwa, usiku mmeshtuka, mtu ameumwa, anatapika damu, anakojoa damu, kifua kinabana, hawezi kuhema. Basi kwa sababu sisi tunakusudia kuchukua mtu wetu, ninyi mnambeba kumpeleka hospitali. Mtakapompeleka hospitali, daktari wa kwanza tunakuwa ni sisi, tutatangulia kule, tunaandaa sindano. Sindano moja atakayemchoma Anakufa kwa sababu ni mgomba. Akisha kufa mnarudisha nyumbani ni maiti, kwamba aliumwa ghafla tu, aliumwa kichwa ghafla, alikuwa anatapika damu, alikojoa damu, alikuwa anaharisha damu, lakini ni ugonjwa ghafla. Sasa sisi itakapofika saa 3 kamili usiku, muda wa mchana, tunaingia kwako kama kwa umbo watu tisa. Watu tisa tunaingia kwa umbo tofauti tofauti. Watu watatu wanaingia kwa umbo lisiojulikana, watu watatu wanaingia kwa umbo la mbwa, mbwa watatu, lakini umbo la tatu lingine ambalo ni la mwisho ambalo linakuwa ni watu wa kawaida, aidha wamama wawili na baba mmoja. Tukishaingia pale tunaanza kusalimia. Mbwa kazi zao ni kuzunguka kwenye msiba, wanazunguka kwenye msiba, wanazunguka kuangalia kama kuna mtu ana macho, ana nguvu ya Mungu, anaweza kushtuka juu ya huu msiba. Tunakagua mpaka tunahakikisha kwamba wanazika. Lakini wale watu ambao wenye umbo lisioonekana, wao ni walinzi wa yule mtu, wanakaa pale kwa ajili ya ulinzi. Wale watatu ni kuhakikisha, wale wawili watatu wa kawaida ambao ni wanadamu, wao ni kuangalia kwamba sasa ni uhalali, sasa hakuna mtu anayeshtuka. Mbwa ni kuzunguka kuangalia mazingira, kupeleka taarifa haraka kule kwamba jamani, wao watu, kuna watu wameshtuka. Haleluya sana. Ya, kuna watu wameshtuka. Sasa baada ya pale kisha fika saa 3 usiku tunakuja kumbeba, tunambeba, tunampeleka. Tukishafikisha kule, tunataka sisi kama huyu bwana anataka tuwe msukule, kwa hiyo tunakata ulimi. Tukishakata ulimi anakuwa ni mtu bandia, ni mtu kabisa, lakini hawezi kuzungumza, anaweza kutoa maelezo sahihi. Tunatoa na akili kidogo, ili akili zake zisiwe sawasawa, lakini anaweza kufanya kazi chochote anataka kumwamuru anatenda, kwa sababu ni msukule. Kwa anafanya kazi kwa sababu nataka msukule. Kama unataka wakula nyama, maana yake tunachukua kwa ajili ya kula. Ni kama tunataka mtu kwa ajili ya dawa, tunakuchoma, tunakusaka dawa. Ni vitu vitatu tu kwa mwanadamu ambayo mchawi anakifanya. Lakini pia tunatakiwa tukawa tunashambulia sana makanisa, makanisa yenye nguvu. Kukawa na ukungu mkoani Geita, Mwanza, Kigoma, watu walikuwa wanaomba sana 2004, 2005, watu walikuwa wanaomba sana, wanaomba sana, wanaomba sana, wanaomba sana, anga likawa inafunga. Ikabidi tuanze kulalamika, tuanze kulalamika kwa shetani. Kwa nini watu wanaomba tunakosa njia? Mtakatifu anapokuwa unaomba anga linafungwa, mchawi hawezi kuruka, wala majini wala nani wala Freemason hawezi kufanya kazi yake. Kwa hiyo ikabidi tutafute namna shetani, tudai kwa shetani kwamba wewe tunakutumikia, damu tunaleta kila siku, tunaleta kila siku, itwapo leo damu tunakupa, shida tumekosa nini? Sadaka tunatoa kama unavyosema, lakini sisi tunahangaika jinsi ya utendaji kazi, wewe upo unaangalia. Ikabidi shetani aanze kubuni, akasema nitaleta namna gani mbinu ya kuzofisha makanisa yenye nguvu. Nini, kitu gani tufanye? Tufanye kitu gani? Shetani akasema naomba mfunge siku 60. Viongozi sita tu waliokuwa wanafunga siku 60. Bibi yangu na kiongozi wa uchawi, mwingine alikuwa anatoa Amerika, mmoja anatoka Nigeria, mwingine anatoka Kongo, mpaka wanakamilika sita. Wakishakamilika sita ndio wanafunga maombi ya siku 60. Ni watu special kuenda kuchukua taarifa kuzimu, ni watu special wanaotubebea taarifa, ni watu special ambao shetani anawatumia, alikuwa anawatumia kwenye kiwango kile cha juu kwa sababu ya kufunga maombi ya siku 60. Wakafunga siku 60 leo kupata taarifa kuu kwamba tunawezaje kuingia makanisani. Wakiingia tunapigwa, tukiingia tunaungua, tukiingia wachawi wanakufa 60, wanakufa 70, wanakufa 40, wanakufa 10. Sasa mbona tunaisha, tunazidi kupungua? Ni nguvu gani wao wanayo? Ikabidi zije mbinu kuanzia 2006 kuelekea 2007, shetani akaweka mradi ama akabuni mbinu. Unaposikia wachawi ni maajenti wa shetani, unasikia Freemason ni kanisa ambalo ni agenti kuu la nani?
La shetani. Kwa hiyo ni nini? Wanabuni mbinu wale ambao wanapewa namna gani ya kuingia duniani, namna gani ya kulifanya kanisa, namna gani ya kufanya wewe mshirika wa leo ama askofu, mchungaji, mwinjilisti, ya ni namna gani wanafanya ili kupunguza nguvu ya maombi, kupunguza nguvu ulio nayo ndani. Sasa basi baada ya siku 60 kuisha, kwetu kulikuwa na kioo ama TV kubwa, upana wake hivi ni ndefu sana, maanake tunakaa wachawi kuanzia wachawi 3,000. Tukishakaa wachawi 3,000 tunaweza kuangalia wote na wote tukasikia sauti, tukaona wameingiaje. Tulikuwa kila unapofunga siku 60, siku 60 zinakamilika. Zikishakamilika zile siku 60, wanabeba damu mapipa, kama wako sita wabebe kila mmoja mapipa matatu, kama wako sita ya mapipa matatu wanabeba kuelekea kwa shetani. Wanakapokamilisha zile siku 60 zimekamilika, ardhi inafunguka, ardhi inaachia, wanashuka chini. Wakishashuka chini kuzimu, wanamkuta shetani, wanakuta majini, wanakuta majini makubwa unashuhudia, wanaita majini makata, wanaita majini subiani, wana kila majina kule. Kuna kila ania ya majini yanawapokea kwa shukurani, yanawapokea kwa miziki, miziki inapigwa miziki, yanafurahia. Shetani anapiga makofi, na kule kuzimu wawapigi makofi. Hata kwetu, hata kule kwenye uchawi ambao tulikuwa tunafanya ushirikina, hatuwezi kupiga makofi hivi, tunapiga makofi kinyume nyume. Hata kwenda kumwendea shetani hatuendi hivi, tunaenda kinyume kinyume nyume, kwa mgongo mgongo, mnarudi hivi. Mnapotoa sadaka mnatoa kwa kutumia makalio, mnaweka chini, mnajivuta kwa makalio ili sadaka ikubaliwe, na mna msujudu chini, mnasujudu ndani ya masaa 12 kwamba tumekuletea sadaka hii, sadaka ya kibali, sadaka ya uhalali, sadaka ya kudai haki. Utupe leo haki yetu, utupe leo maarifa yetu, e shetani, e Lusifa, baba yetu. Kwa wanampa kila majina, wanampa kila majina. Sasa baada ya pale wakishafika kule wanakishafanya sadaka hiyo, wametoa hicho. Baada ya pale wanaambia rudini, baada ya siku 7 na kuja. Zikishatimia siku 7 mnaenda kukusanyika kwa utulivu. Baada ya siku 7 kukamilika, siku 3 mbele, kabla ya siku 7, siku 4 zimeisha, 3 mbele, mnakuwa na semina kwamba atakuja baba yetu, atakuja Lusifa, atakuja kutoa maelezo. Hutakiwi kukohoa, hutakiwi kupinga, utakachoambiwa ni kusema ndio, utakachoambiwa ni kukubali. Kwa hiyo hutakiwi kupinga. Mnapewa semina, mnakaa kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 12 ndani ya siku 2. Siku ya tatu ni siku ya maandalizi. Mnampokea saa ngapi? Kama saa 12 jioni, kama saa 6 mchana, kama saa 8 mchana, kama saa 12 asubuhi. Kwa mnajiandaa kumpokea. Itakapofika mtasikia ardhi inatetemeka, inaunguruma ardhi, mtashangaa sauti kubwa. Akishaleta sauti kubwa, anakuja kwa sauti, anazungumza, anasema mimi nimekuja kuleta namna gani ya kuingia duniani, nimeleta vitu. Ile mwaka 2007, 2006, 2007 akasema nitaleta kila namna ya mavazi. Mavazi yatakuwa mengi, yatakuwa na uhalali wangu mimi ambao itapunguza kasi ya uombaji. Nitaleta namna ya viatu. Akaingiza akasema nimetengeneza viwanda vikubwa Marekani, Afrika Kusini, nimetengeneza viwanda hivyo, na Tanzania vipo viwanda hivyo, na hivyo vinaanza kutengeneza nguo, kutengeneza kila aina ya viatu ambavyo nitaviwekea alama, nitaviwekea alama. Alama hiyo itawapa uhalali ninyi kuingia kulaini, itawapa uhalali kutengeneza misukule, itawapa uhalali kutuma jini asizurike. Kwa hiyo akatengeneza alama, Akatengeneza nguo, zikatengenezwa suruali zenye alama. Saizi unakuta watu wengi wanasema kuna suruali ya mwanamke, nayo ina utofauti wake, ni kwamba hapa kwenye zipu ukiangalia kushoto na kulia, kushoto ni ya mwanamke, kulia ni ya mwanaume. Lakini kanuni, Biblia inasema katika kitabu cha Torati, kila kitu unachokifanya leo hii kilitoka kuzimu, lakini shetani hawezi kufanya jambo ambalo litakuja litaleta bila maandiko. Lazima atumie maandiko, anatumia maandiko, anatumia maandiko ili kuingiza kitu kwamba ili nitumie, ili watu wakosane na Mungu lazima nitumie andiko kupingana naye. Hawezi kukwambia acha, hawezi kukwambia fanya, hapana, ila anachofanya ni kutumia maandiko kwamba Biblia yao inasema, Biblia ya ndugu yao kule hawamtaji Yesu, wanamsema mwana wa Mungu, wanamsema atakaye kuja, mtoto wa Mungu. Ndio maana kuna mashirika, kuna watu hawawezi kumtaja Yesu, hawezi kumsema Yesu, wamebadilisha jina, wanaweza wengine wanamuita Nabii Isa, wengine majina kadha wa kadha. Ni kwa nini hawamtaji jina? Kwa sababu jina lenye nguvu, jina lenye uwezo. Hawezi kabisa kutaja jina hilo, hawezi kutaja jina hilo. Sasa basi anapokuja anasema huyu Nabii Isa kwamba atakapokuja, wanajua kwamba atakuja, wanafahamu kuwa atarudi na wanatambua kwamba atakuja kwa majira yake, atakuja kwa muda asiyo mwanadamu, hata malaika walioko mbinguni hawatambui ni saa ngapi atakuja. Na anachojua mwanadamu hawezi, hana ufahamu wa kwamba yeye ana uwezo gani wa nguvu ya Mungu. Ndicho anachojua shetani. Kwa hiyo hata anapobuni mradi, anapobuni bidhaa yake kuleta duniani, anajua mwanadamu hawezi kupambanua, mwanadamu hawezi kujua. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya neema ambayo Bwana ametupa. Ashukuriwe Kristo Yesu kwa neema ambayo ametupa kunipitisha kule mpaka kunifikisha leo hii. Bwana ameniokoa. Ninasema katika haya live, watu wa mataifa mbalimbali, watu wa mikoani mbalimbali wanashuhudia, wanaona kwamba ni namna gani leo hii shetani ameingia makanisani, ameingia kanisani na wachungaji na maaskofu hawezi kuzungumza, hawezi kusema kwa sababu hajui, kwa sababu hajui, na ameweka uhalali, ameweka kibali kwamba haina shida, kikubwa ni utakatifu, acha dhambi. Ni kweli tunaweza kuiacha dhambi ya zinaa, ni kweli tunaweza kuacha dhambi ya wizi, ni kweli tunaweza kuacha dhambi ya kila ania, lakini shetani hilo alilijua mwaka 2004 alitambua kwamba mwanadamu ametambua. Angalia, kuanzia mwaka 2000 kurudi nyuma, watu walikuwa watakatifu, watu walijua kweli, watu walitambua. Ukiuliza wazee ambao wanaita walio kuanzia mwaka 66, 80, 70, watu walikuwa kipindi hicho walitambua kweli, na Mungu alikuwa anazungumza, na Mungu alikuwa anasema na watu, Mungu alikuwa anasema, hata kipo kinatokea, Mungu anazungumza. Leo hii Mungu azungumzi kwa namna hiyo. Naweza kusema ni mambo yamebadilika, hakuna kitu ambacho kimebadilika. Mungu huyu huyu aliyosema kwa nabii Yeremia, alisema kwa nabii Elisha, Eliya, ni huyu huyu, ndiyo huyu. Bwana abadiliki jana na leo na hata milele. Bwana abadiliki. Nini ambacho kinafanya tubadilike? Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati inazungumza ile 25 mstari wa 5 inasema mwanamke asivae vazi la mpasao mwanamume, na mwanamume naye pia asivae vazi limpasao mwanamke. Hii maana yake leo hii watu haya maandiko hatuyaoni, sio kwamba hatuyaoni, tunayaona. Kilichofanya, naomba nikizungumuze hapa, kilichofanya kwa nini hatuyaoni, hata kama tunaona, kwa nini hatuyafanyii kazi? Ni kwa sababu ya kwanza tuliingiza roho ya kupiga upofu kabla ya kuingiza mavazi, kabla ya kuingiza mapambo, kabla ya kuingiza kitu chochote Tanzania, Duniani kote, Afrika kote, juu ya makanisa tukaingiza upofu, tukaleta uhalali wa kitu, tukaingiza kwamba mtu tukiingiza hiki, utakapoishika suruali, utakaposhika we mwanamume ukashika nguo ya mwanamke ukavaa, ukishavaa maana yake unakuwa na roho ya kuhalali. Wewe mwanamke utakaposhika suruali ukavaa, uketi ya kulalia ukalala, hata pensi ya mwanaume wewe unavaa, kwamba tayari kuna uhalali uko. Sasa basi, kwa sababu watu walifunga siku 60 kwa ajili ya kudai haki, kwamba tunazidiwa juu ya maombi, tunazidiwa juu ya watu wanaomba sana, tunashindwa, watai wenzetu wanakufa, washirika wenzetu wanakufa, tunakosa hata jinsi ya kutoa sadaka. Wao hawa ndio tuwatoe sadaka, hawa watu ndio tuwatoe, lakini hawatoki sadaka. Tutatoaje sadaka? Walokole wana nguvu ya Mungu, ndipo zikabuniwa. Ndio kasema kwani zamani suruali zilikuwa zipo? Zilikuwa zipo, na watu wa Mungu walikuwa hawavai suruali. Kwa mimi nilianza kuvaa suruali muda mrefu. Ya, ni kweli ulianza kuvaa muda mrefu. Inawezekana hata ni namna gani mimi ninazungumza 2006 na 7 ulianza kabla. Nataka nieleze hii haya habari kwamba unataka unielewe vizuri kwamba ni kweli ulivaa, lakini nini kilikupelekea kuvaa? Mpaka ukanunua suruali na mume wako hajakukemea, mchungaji wako hajasema, askofu wako hajasema kwamba vaeni tu, hajasema chochote. Mchungaji wako anahubiri, anazungumza, ni maarufu sana, lakini hasemi. Kwa nini hasemi? Na wewe mwenyewe unajua, una Biblia yako unasoma, ni mwana maombi, lakini unavaa suruali. Je, kwa nini hasemi mchungaji wako? Kitu gani? Jiulize mwenyewe kwamba kweli, kwa nini hasemi? Na kwa nini mimi navaa suruali? Na nini nivae suruali? Ina uhalali gani? Bwana asifiwe sana. Ina uhalali gani? Kwamba uhalali wa kwanza tukaleta upofu. Haleluya. Tukaleta upofu kwamba itakapovaliwa katika suruali, ukiangalia kuna karatasi ama kuna nembo. Katika nembo kuna maandishi, aidha yameandikwa Kiswahili, aidha yameandikwa kwa Kiingereza, yameandikwa kwa lugha ya Kichina, lugha mbalimbali, lakini kuna namba zipo. Wewe mwanamke, naomba unisikilize, na unawezekana nazungumza hii labda unayo umeivaa. Nenda kaangalie katika suruali yako kuna namba zipo. Katika zile namba naomba uzihesabu vizuri, zina ni kodi namba, kwa sababu sio ya kwako. Utakapovaa ile suruali ni kodi namba, hata kama ukachana ukakitoa kile kikaratasi, wewe utakapo, sababu umevaa, utakapoinunua na kuivaa ni kodi namba, kwamba katika tulikuwa tunaangalia kwamba leo watu tumepata bidhaa, katika bidhaa zetu tumepata watu kadha wa kadha, tumepata watu 50, tumepata watu milioni 1 dunia nzima waliovaa suruali, watu milioni 1. Inatakiwa kabla ya kuvaa suruali, aliyoanzisha kuvaa suruali alikuwa ni Maimuna jini Mahaba, ndio alianzisha kuvaa ni suruali. Alipovaa suruali alipita Tanzania nzima, akavaa akazunguka, watu wakaona. Alipoona akaachilia roho mbalimbali kwa wamama, kwa wanaume wasiyemjua Mungu. Haikuanza tu kanisani kuvaa mtu suruali, walianza kuvaa suruali kwa watu wasiyemcha Mungu, watu wa mataifa, watu wa watu mbalimbali. Sasa basi, Biblia inasema, ninaweza kusoma kidogo, wewe ambao unanifuatilia katika hii channel yetu ya Kweli ya Milele TV. Unaweza hebu fungua kitabu chako, naomba nisome hiki Biblia. Mungu anatuagiza, Bwana Yesu anatuagiza. Usiseme kwamba labda ninabuni haya vitu ambavyo ninavizungumza. Nitasema shuhuda nyingi sana, shuhuda yangu ni ndefu, naweza kuifuatilia hata mwaka mzima ninazungumza tu na wala haiishi, ila nitasema vitu vya pointi katika Kumbukumbu la Torati. Hebu tuone Kumbukumbu la Torati, hebu tuone Kumbukumbu la Torati. Fungua Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile 18 unaweza ukasoma tu. Hebu naomba nisome, samahani sana, ninaomba nisome Kumbukumbu la Torati 18.
Naomba nisome kwa msaada wa Bwana, naomba nisome kwa msaada wa Kristo Yesu wa mbinguni. Naomba tu nisome, wana wa Mungu, ile sura ile ya 9 mpaka ule wa nisome tu mpaka ule wa 11. Nisome mpaka ule wa 12. Unaonisikiliza na kunifuatilia, naomba nisome. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati ile 18 na mstari ule wa 9, naomba nisome. Ndiyo dunia inasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa. Hiki naomba unielewe sana, naomba unielewe kwamba ya mataifa yale asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katikati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombeaye wafu. 12 na mwisho, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Naomba nisome na 13, uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Kuanzia mstari wa 9 mpaka huu wa 12 na 13, Biblia inasema utakapokwisha kuingia. Nini maana yake? Kwamba hakuanza mtu mlokole kuvaa suruali, hakuanza mlokole kuvaa sketi fupi, hakuanza mlokole kuvaa gauni linalobana. Amina.